Kwa mfano mashindano ya African Football, yale mashindano si ya FIFA. Yale mashindano ya majaribio ni ya FIFA. Na tayari kuna kombe la dunia. Simba inahitajika kule iende, FIFA wanahitaji Simba lazima iende. Sasa Ahmed Ally sasa hivi sasa anazungumzia FIFA tena atazungumzia CAF. Anahama huko. Yule ni msemaji mwingine, ni semaji la FIFA. Hata sie tutahama, tutakuwa wasemaji wa FIFA. Sio CAF tena.
Na nyinyi mashabiki mnahama pia?
Sasa Simba iko kwenye klabu bingwa huko Amerika. Sasa mimi nazungumza Simba anacheza na Real Madrid, tuko kundi moja na Real Madrid. Tuko kundi moja na Atletico Madrid. Tuko kundi moja na AC Milan. Sasa mimi nikiwa nazungumza pale nitazungumzia tena habari ya CAF. Sitazungumza tena nacheza na timu za Ulaya. Sitazungumza kiulaya Ulaya tena, nitazungumza kama wanavyozungumza hawa mashabiki wa Afrika huko.
Kwa GB 64 semaji la FIFA.
Nitakuwa semaji la FIFA tena. Sio semaji tena la CAF wala la Tanzania. Alafu unajua mashabiki wa Simba, ngoja nikwambie kitu. Kwanza mashabiki wa Simba, shabiki yote wa Simba nakwambia popote ulipo, wewe ni mshabiki mkubwa. Uweze ukajilinganisha na mshabiki wa Yanga kwa mambo yafuatayo. Kwanza sisi tushacheza mashindano ya African Football League. Yanga kacheza. Sisi tuna tuzo ya African Football League ya mshabiki bora. Yanga ituzo nayo. Sisi tushacheza na timu kubwa zile zote, wale wakubwa. Na tunashindana nao, tunawafunga mpaka kwao tunapata sare. Na tunawafunga. Yanga hichi kitu kachakifanya. Ndio kwanza kakutana na National juzi, miaka 13 ndio kwanza kakutana na National juzi. Umeelewa? Sisi mashabiki wa Simba, sawa, tunazungumziwa sasa hivi na FIFA. Sisi tushashangilia mechi ambayo rais wa FIFA yuko uwanjani, shabiki wa Yanga kashawahi kushangilia mechi hiyo. Yaani shabiki wa FIFA, rais wa FIFA yuko uwanjani, sisi tunashangilia mechi. Yanga ashawahi, mshabiki wa Yanga kashawahi. Sisi tumecheza na Sevilla, tunashangilia mechi, tunacheza na Sevilla. Sevilla ambaye ni bingwa wa historia wa Europa. Sisi tuko uwanjani tunashangilia mechi. Mshabiki wa Yanga kashawahi kushangilia mechi hiyo? Yanga lini kashawahi kucheza na wazungu? Sisi tushacheza na USSK Moscow ya Uturuki, ya nani, ya Urusi. Tushacheza mechi na timu za Uturuki namba 4, namba 5 na namba 3. Mshabiki wa Yanga kashawahi. Kwa sisi ni mashabiki bora. Mimi najigamba, uwezo ukaniweka meza moja, kiti kimoja na mshabiki wa Yanga nibishane naye. Mimi ni mkubwa, mimi namba 7 barani Afrika. Yeye nafasi ya 20 huko. Mimi niko kwenye 10 bora za CAF. Wewe unashangilia umenipiga mimi 5. Mimi nishampiga 5. Uloya timu namba 6 barani Afrika kipindi kile mwaka jana. Mimi nimemtia 7 bila. Sasa wewe umenitia 5-1, unaenda kubandika matangazo. Mimi nimekutia 4-1 juzi tu hapa eti wanajifaa wamesahau. Yaani mwana Yanga wote ukimwambia 2012 anakuambia mimi 2012 sijaona. Yaani jitu lina midevu na mvi linasema alijazaliwa 2012. Haya 2012 hujazaliwa. Juzi hapa 2021 22. Goli la kwanza anafunga nani? Anafunga Flaga Vieira. Goli la pili anafunga Miquissone, la tatu Chama, la nne Mzamiru. Nayo hii hawajazaliwa. Wachezaji si hawa bado wapo. Lakini nayo 2022 anakuambia mimi sijazaliwa. 4-1 likizo ndefu, wachezaji ili warudi waendelee na mazoezi kujiandaa na nini. Na watafutiwe mechi za kirafiki kubwa nyingi. Ikiwezekana hata za nje tutoke twende tukacheze ili kutengeneza game fitness. Umeelewa?
Bana, tumemshuhudia Ahmed Ally, semaji la CAF ya tuzo kama mhamasishaji bora kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Neno moja kwake.
Yaani kila siku mimi nazungumzaga kuhusu Ahmed Ally. Umeelewa eh? Kila siku nazungumza kuhusu Ahmed Ally. Ahmed Ally sio msemaji wa kawaida kawaida. Ana haki. Hata ile tuzo si tumeipata ile kwa sababu ya Ahmed Ally. Ahmed Ally huwa anaanzia kwenye hamasa. Tuzo ya African Football League barani Afrika, mashabiki bora. Ile ni Ahmed Ally si yupo? Yes, ndo mkuu wetu wa hamasa tukifuatiwa na sisi. Angalia hamasa anazozianzisha. Kaanzisha African Football League. Beach Bonanza tumecheza pale wapi? Coco Beach. Mtaani kispika kaanzisha yeye. Shabiki bingwa hii inaendelea kwenye maredio Homo Klaus wapi kaanzisha yeye. Kwa vitu vingi ni mbunifu sana.
Angalia msemaji wa upande wa pili. Mechi bure. Tiketi zimenunuliwa. Timu imemfunga mtani goli 5. Timu imecheza fainali ya kombe la shirikisho. Timu inaongoza ligi, timu imechukua mataji 4, yani ya shirikisho mawili na ya ligi mawili. Lakini tiketi bure, kashindwa kutoa hamasa kuwaita mashabiki wake kwenda kuijaza mechi, kuujaza uwanja wa Mkapa. Sasa huyu utamlinganisha na Ahmed Ally kweli? Lakini mwangalia Ahmed Ally, timu imefungwa 5 na mtani. Timu imepata sare na ASEC. Timu bado kwenye ligi huku inashika nafasi ya 3. Timu imepoteza mataji miaka miwili mfululizo pamoja na African Football League na kombe la shirikisho la Azam Federation. Lakini bado anaongea na mashabiki wake, anawapa hamasa, wanakuja viwanjani. Lakini wao uwanjani hawaendi. Mechi bure, lakini uwanjani hata nusu hawafiki. Sasa huyu utamlinganisha na nani? Ahmed Ally halinganishwi na mtu yoyote. Na sio Ahmed Ally, hata sisi wasemaji wadogo wadogo huwezi ukatulinganisha na mashabiki wa Yanga. Mimi huwezi ukanilinganisha na mashabiki wa Yanga. Mimi mwenyewe hapa huwezi ukaniweka meza moja na Ally Kamwe kwenye kuhamasisha, haniwezi. Yaani ile mechi ya Yanga ile, the way Yanga morali yake ilivyo na ubora wa Yanga walivyofanya. Yaani alafu uniambie tiketi bure nishindwe kuwajaza pale uwanjani. Mimi ningewajaza pale. Sikufichi.
GB 64 ukipewa hiyo waite mashabiki wi. Timu imeshinda, imefunga mtani kama Young Africans, wanawajaza ule uwanja.
Sasa mtani kachezea 5. Mabango yanazungumza mtaani. Afrika nzima imeona kwamba Simba amefungwa 5 na Yanga. Wao wanashindaje kuwaita mashabiki wa Yanga waje kuujaza uwanja? Timu ndiyo kwanza miaka 26 kwa mara ya kwanza inaingia nini? Makundi. Na mechi yenyewe inayochezwa ni ya makundi, mechi ya maamuzi. Unashindwaje kuwaita mashabiki kuja kuujaza uwanja? Au mfano ile mechi na National. Mechi kubwa na National, timu namba 1 barani Afrika. Hapo umetoka kumtia mtani 5. Umetoka kucheza fainali ya shirikisho. Unaongoza ligi. Una mataji yote unayo wewe. Unashindwaje kuujaza ule uwanja mechi na National, uwanja mweupe?
Aina yoyote unaweza kuhitaji pia inapatikana.
Mimi ningeujaza serious kabisa. Yaani hiyo ni hali, yani ni hali halisi. Mimi ningeujaza ule uwanja. Kwa hiyo kupokea tuzo ule jamaa ana haki. Kawatoa watu bara, watu wamepanda meli wameenda wapi? Sasa kama mtu kawatoa watu huku kawavusha bahari tena na pesa zao, wanaenda kutoa pesa zao. Wameanza meli si 35,000 brother, kwenda kudi 70,000. Kiingilio kule guest shilingi ngapi? Kiingilio shilingi ngapi? Lakini umemtoa huku Dar es Salaam, Morogoro, si wapi, wamekwenda Zanzibar. Wewe kumtoa mtu apande daladala 500 umeshindwa kumpeleka Taifa pale. Alafu mechi bure, yani atoe nauli tu jelo, aende uwanjani. Huyu unashindwa.
Na utaondoka na mzigo wako bila shida kabisa.
Huu ni uzembe. Ni uzembe. Huwezi kumlinganisha yule na Ahmed Ally. Ahmed Ally sio mchezo. Yule sasa hivi sio semaji la CAF, yule ni semaji la FIFA.
Semaji la FIFA.
La FIFA.